Ya penalty, na wengi wakafika mbali kwamba wachezaji no timu ya Simba ilibebwa sana.
Swala la kubebwa, ukiwa mkubwa, kwanza mkubwa siku zote anaheshimiwa. Ukiwa mkubwa lazima uheshimiwe na sio kubebwa. Na kutolea mfano, kuna kocha mmoja anifundisha klabu ya Atletico Madrid, Simeone. Simeone kuna siku moja washaye kumuuliza swali moja, wakamuulizaje, kwa nini klabu ya Madrid inaonekana ndo klabu inayopendelewa sana kuanzia kupewa penalty na kuna rafu nyingine ambazo sio za msingi? Alichojibu, mkubwa ni mkubwa tu. Akajibuje? Jiulize, Madrid kwenye lango lako inafika mara ngapi na wewe unafika mara ngapi kwenye lango lao? Kwa hiyo ni lazima kuna matukio lazima yatokee. Ukiwa na wachezaji bora, una wachezaji wanaojua kuzicheza hizi mechi, kwamba atatafuta sehemu ya faulu, atatafuta faulu, sehemu ya penalty atatafuta penalty, sehemu ya kona atatafuta kona. Kwa hiyo Simba ilikuwa ni bora, ndio maana yale masuala yote yakatokea, wamebebwa, wamefanyeje, ila tulikuwa tunawataka, walikuwa wanaomba tutoke, ila tumekutana nao na tulikuwa tunawataka.
Na viwango vya Singida Fountain Gate unavizungumziaje? Kwa sababu ni timu ambayo umetoa sare ingawa wamesajili, lakini usajili wa Simba ni mkubwa sana. Pengine tulitegemea kwamba watapigwa 3-0 na kuendelea. Nini ambacho unaweza kukizungumzia?
Singida kwanza ile sasa hivi imebadilishwa jina, tunaita Thank You FC, ambao wana wachezaji wazuri, na ukizungumzia timu ya Singida karibia nusu ya wachezaji wa Singida wametoka Simba Sports Club, kuanzia beki Wawa, kuna Onyango, kuna kipa Kakolanya, kuna Gadiel Michael, kuna kina Kagere, kuna Kiombo, karibia nusu yao yote imetoka Simba. Kwa hiyo ina wachezaji wazuri ila sio kuzidi Simba. Kilichotufanya juzi hata performance iwe nani chini kidogo ni uchovu wa wachezaji wetu. Kumbuka tumetoka mbali pia, kutoka Uturuki mpaka kufika Tanzania. Tumefika Tanzania, Simba Day ilikuwa na mambo mengi. Kwa baadhi ya wachezaji wakawa walichoka. Kuna wachezaji wengine wametoka safari kubwa kama kina Aubin Kramo, kuna Ngoma alitoka Sudani kaenda Ufaransa kufika Tanzania. Kwa wengi wakawa wamechoka, ndio maana hata performance kidogo ilikuwa chini. Ila hata ulize nani, inajulikana kwamba Simba wachezaji walioko ni bora. Sema tu ulikuwa ni uchovu wa wachezaji, na wategemee leo kuwa na performance kubwa kupita maelezo. Hakuna asiyemjua MT midfield teacher Fabrice Ngoma
Na tukizungumzia kwa Fabrice Ngoma, na tuliweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye alitakiwa kwenda Young African, lakini akaja akadakwa, na kwa taarifa zinaonekana alidakwa airport akaja Simba Sports Club. Lakini kwa maneno sasa ya mtandaoni wakazungumza Ngoma ni mtu ambaye shida sana, yani pancha nyingi sana. Lakini tuliona kwenye siku ya Simba Day aliweza kufanya maajabu, goli la kichwa ambalo liliandika goli kwenye dhidi ya Simba Day.
Dhidi ya Power Dynamos.
Nini ambacho unaweza kuambia mtani?
Onana wanasema kwamba ni panja, sio panja, ila inawezekana wao uongozi wao ndio ulikuwa panja, kwa sababu eti Onana nene Fabrice Ngoma alikuwa Al Hilal, walicheza nao hapa, aliwatawanya sana taifa hapo, wakakutana nao kule Sudani, aliwatawanya sana kule Sudani. Esomba wakati anakuja, nakupa siri, Esomba wakati anataka kuja nchini Tanzania walimpointi na sisi tukawa tumempointi, ila ana maswaiba wake hawa wawili walikuwa wanachezea watu polo. Alipiga simu kwa Djuma Shabani akamuuliza, nataka kuja Tanzania, kuna klabu mbili za Tanzania zinanihitaji, kuna hao Utupolo ambao ni Yanga na kuna Simba Sports Club. Djuma alimuuliza swali moja, unahitaji mafanikio au unahitaji kucheza mpira? Akamwambia anahitaji mafanikio. Akamjibu, kama unahitaji mafanikio, klabu ya kuchezea ni Simba. Akampigia Yannick Bangala. Bangala akamwambia kama unahitaji mafanikio, klabu ya kucheza ni Simba. Sisi tuna hela tunadai mpaka sasa hivi ya usajili tangia tuje mpaka leo hatujapewa, tunapigwa kalenda. Kwa hiyo kama unahitaji mafanikio, nenda Simba. Simba haina mbambamba. Inapomsajili mchezaji unapewa pesa yako keshi ya usajili. Haina kupeana sijui kwa mafungu, unapewa sijui baada ya kusajili, sijui unakuja kupewa katikati mwisho wa usajili, sijui nini. Unaposajiliwa unasaini na pesa yako unakabidhiwa keshi kwenye akaunti. Ngoma akamwambia basi nakuja. Walituma nauli ndugu zetu.
Walivyotuma nauli ikabebwa.
Kwa hiyo nauli ilitumwa na Yanga.
Walituma nauli. Walivyotuma nauli na yule ndugu yangu hata hakusita, akapokea hela hayo, kapanda ndege. Bahati nzuri kuna viongozi walikuwa wanatokea nchini Kameruni kumaliza dili la huyu Che Malone Fondoh. Wakakutana naye pale Ethiopia, wakamuuliza una shida gani? Akamwambia shida ni pesa. Wakamwambia njoo hotelini. Wakasaini naye hotelini. Kule wanapiga simu, wanamsubiri airport Terminal 3, mtu kaenda kushukia Terminal 2 kule. Balaa likaishia pale airport. Wanashangaa mtu anaondoka na hama yule, safari Msimbazi.
Hiyo ni baraka kabisa. Na hebu tumalizie kwenye mchezo wa leo. Mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana. Wachambuzi wengi wameuzungumzia, lakini pia wadau wa mpira wameweza kuuzungumzia. Kwanza tukianza matokeo ambayo wewe unayatarajia kwenye leo Simba dhidi ya Yanga, lakini pia nini ambacho unakitegemea kwa wachezaji wako na pengine kikosi gani ambacho ungependa kwamba kiingie kwenye pitch tuweze kukuletea matokeo?
Matarajio ni makubwa kwa wachezaji na wachezaji wana morali kubwa. Na juzi nimetoka kuona jana nimeona interview ya kocha, nikaona na interview ya baadhi ya wachezaji wa Simba wakiongelea mchezo wa leo. Wachezaji wana morali kubwa, kocha ana morali kubwa, na niwape kitu kimoja, kocha wa Simba Robertinho Vieira hajawahi kufungwa na klabu ya Yanga. Kakutana nao akiwa Rayon Sport kawakanda, kakutana nao akiwa Vipers kawakanda, kakutana nao akiwa Simba kawakanda. Kwa hiyo leo mtegemee kuona mchezo mzuri kutoka Simba Sports Club na matokeo mazuri, na nakuahidi Yanga hatofungwa chini ya goli 3. Kakoswa koswa kaonea huruma 4, maana Simba huwa ana huruma. Wakishamfunga mtu goli 2 au 3 wana tabia kupiga lile samba roketo. Kwa hiyo leo wategemee kuona mpira mwingi mkubwa ukipigwa kutoka Simba, boli litatembea, mpira utaongea na matokeo, kombe litaletwa kuwekwa pale Msimbazi. Sio wao wanachukua kombe wanapita Jangwani, kombe linaenda kuachwa Salamanda. Sisi kombe linaenda kuachwa makao makuu Msimbazi.
E bana, nini na pengine ambacho unaweza kumalizia kuhusu mechi ya leo, lakini pia kama una chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusu interview yetu hii.
Kwanza mechi ya leo ninavyozungumzia, nategemea kocha atanipangia timu nzuri. Nyuma atadaka Ali Salim, mdaka penati. Atadaka Ali Salim, kuna Che Malone Fondoh. Nategemea.